Uwe mwaminifu ndugu dhahabu, umeandaliwa wema. Milango yasubiri kufunguka, itukaribishe ndani. Uwe mwaminifu muda si mbali, uchovu tutauacha. Usiku wa huzuni unapita, mwangaza ni asubuhi. Uwe mwaminifu, karibu aja Muumbaji mfalme wetu, akiwa na kundi la malaika na mitende ya ushindi. Uwe mwaminifu, utasikia sauti yake Mwokozi. Hongera mtumishi mwaminifu katika raha ya Bwana. Uwe mwaminifu milele yote, uaminifu utaona. Raha itakapofuta machozi na taji inayong'aa. Uwe mwaminifu, ahadi kweli inasubiri washindi. Wawili na waliosamehewa na Yesu milele yote. Bahati leo wokovu umefika mlangoni mwetu. Na bahati watoto tuimbe, na bahati watoto tusifu, na bahati leo wokovu umefika mlangoni mwetu. Na bahati leo wokovu umefika mlangoni mwetu. Na bahati.
Haya, naona wamekuja. Ni nani atakayetuombea watoto? Atakayetuombea ili tuanze mahubiri yetu ni nani?
Let's all pray. Father Lord, we thank for the day you have given us. Thank for this time for the children's sermon. And bless our teacher and give and make her as a tool to teach us. May you give us a peaceful mind so we can understand the knowledge of what she will teach us. In Jesus' name I do pray. Amen.
Watoto? Mupo? Mimi nitaanza na swali. Ni watoto wangapi ambao wanajua ya kwamba tuko safarini, tunasafiri? Ni watoto wangapi ambao wanajua tuko safarini? Ama hamkuelewa? Ni watoto wangapi ambao wanajua tuko safarini saa hii? Na hao wengine je? Haya, swali la pili linakuja hivi. Swali la pili linakuja hivi. Ni nani aliyekuwa anatembea njiani akakutana na shida yoyote ile, akaomba Mungu na akamponya kwa hiyo shida? Ni nani aliyewahi kuwa yuko safarini na akakutana na jaribu ama pengine shida yoyote na akaomba Mungu akaweza kumwepusha na hilo na hiyo shida? Ni nani? Hakuna. Basi tutaanza stori yetu, na stori hii kichwa chake kinasema imani. Imani.
Kuna familia moja iliyokuwa ikitembea, ilikuwa ikisafiri, lakini familia hii ilisafiri na chombo cha juu ambayo ni ndege. Hawa watu walisafiri na ndani yake pale kulikuwa kuna mtoto mmoja aliyekuwa ni mtoto mdogo, lakini si mdogo sana vile, na wakawa wako katika hiyo safari, wanatembea wanaenda kama sisi vile ambavyo tuko safarini hapa duniani. Tunaelekea wapi? Tuko safarini, tunaelekea wapi watoto? Tukiwa hapa tunajiandaa kufanya nini? Kuelekea mbinguni. Sasa hawa walikuwa wanasafiri, hii familia ikawa inasafiri na ilisafiri na ndege, wakaenda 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 mpaka walipofika mahali hivi, kukatokea shida. Ndege ikafanya nini? Kukawa kuna shida. Ndege ndio hiyo, na unajua kule juu, kule ni juu, si kama ndege, si kama nini, si kama gari, si ndio? Ndege si kama nini? Gari. Sasa hebu niambie wewe, kama pengine una parachuti na unapepea pale juu, alafu ikatike ama ikose mwelekeo, ndio hivyo basi, ikose mwelekeo, inaenda huko na huko na huko, inaruka rushwa huko na huko na nini na upepo, utasikiaje? Utasikiaje? Sasa ile ndege ilipokuwa inaanza kuyumbayumba, ile familia pale ndani, wale watu wakubwa walikuwa wakiwa wanafanya nini? Wakaanza kutetemeka, wakawa na hofu kabisa, wakajua hapa mambo yamefanya nini? Yameharibika. Sasa sijui tutafanyaje. Lakini yule mtoto aliyekuwa pale ndani hakuweza kutikisika kamwe, na hakuweza kufanya nini? Kuyumbika yumbika, kwa sababu mnajua ni kwa sababu gani huyu mtoto alikuwa hana shida? Mnajua? Basi huyu mtoto alikuwa babake ndio alikuwa anaendesha nini? Ile ndege. Alipokuwa anaendesha ile ndege, mtoto yule akawa yuko pale ndani, wale wengine wana wasiwasi, lakini yeye hakuwa na wasiwasi kwa sababu anajua babake ndiye nani?
Rubani.
Babake ndiye nahodha pale. Sasa akiwa babangu ndiye yuko pale, mimi nitakuwa na shida gani? Sasa yule mtoto akawa anaendelea na vitu vyake pale ndani, anacheza, kama ni kuandika andika, anaandika pale ndani. Akawa watu sasa wanashangaa huyu mtoto ni vipi, kwa sababu ndege inaenda kufanya nini? Kuanguka. Lakini huyu mtoto amekaa tu akiwa hata hana shida, hata hana wasiwasi kabisa. Kichwa chetu kilikuwa kinasema nini?
Imani.
Kichwa kilikuwa kinasemaje?
Imani.
Imani, imani. Haya. Sasa ndege ndio hiyo inaenda huko na huko, watu wakiangalia yule mtoto, wakimwangalia hivi, wanaona hata hana shida kabisa. Ndege ndio hiyo, ndege inataka kuanguka. Sasa wanashangaa wale watu wanaangalia, wanaona mbona huyu mtoto hata hana shida, shida iko wapi? Ama ye haoni vile ambavyo tunataabika ama vile ambavyo tunaenda kuangamia jameni, na huyu mtoto amefanya nini? Amekaa anaendelea na vitu vyake, kama ni kucheza pale ndani anacheza, hata hana shida. Basi ndege ilienda hivyo kuyumbayumba huku na huku mpaka mwisho wake ilifanya nini? Ndege ilifika na ikalandi ile ndege. Ilipotua ile ndege, wale watu wakasema, he, jameni, hata ni maajabu gani? Wakamwendea yule mtoto wakasema ya kwamba kwa sababu gani wewe ulikuwa sisi ndege inaenda ikifanya nini, ikiyumbayumba huku na huku, na wewe umetulia, unaendelea kucheza, unaendelea kukaa pale, hata huna shida yoyote, ilikuwaje basi? Yule mtoto akasema, mnalojua, hapana, mimi nilikuwa sina shida kwa sababu mwendesha nini ni nani?
Ndege. Babangu.
Kwa hivyo nilikuwa na matumaini na nilikuwa na imani kabisa ya kwamba nitafanya nini, nitafika, kwa sababu iwe iweje, lakini babangu yuko pale na yeye ndiye nahodha, na nitafanya nini, nitafika. Imani. Wale watu wakashangaa sana, wakashangaa sana. Je, ni nani kati yenu hapa aliye na imani kama hiyo watoto? Ule ambaye anaweza kukutana na shida njiani, ama hata kule shuleni umefanya mtihani, umeanguka, umekuwa unavunjika moyo kabisa, lakini tunajua ya kwamba kuna nani? Kuna Mungu ambaye anaweza kutuwezesha kupita mtihani, ama hata kama 11 Waebrania fungu la 6.
Nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Amina.
Amen.
Tumesikia watoto. Tukiwa tumepitia hata tumepitia mambo makubwa, pengine tumeenda shule, tumesoma, pengine tumefeli mitihani, lakini Mungu hapa anasema ya kwamba Mungu, yani yule mtu ambaye anamwendea lazima aamini ya kwamba yuko. Mungu wetu yuko hata mpaka saa hii. Sasa Mungu wetu yuko wapi? Yuko pamoja nasi. Majaribu yote ambayo tunapitia katika ulimwengu huu, shida zote ambazo tunapitia katika ulimwengu huu, lakini tuna imani ya kwamba Mungu wetu atatufikisha nini? Salama, kwa sababu huyu Mungu wetu tunamwamini na tunajua ya kwamba kabisa yeye ni ana uwezo wa kutufikisha mbinguni na atatufikisha kwa imani. Kwa hivyo tukaweze kuwa na imani kwa kila jambo ambalo linatupitia, majaribu yote na shida zote, lakini tukiamini ya kwamba hatimaye hata haya majaribu ambayo tuko nayo, hizi ambazo tunapitia zote, ama pengine hata kama shuleni sifanyi vizuri, lakini Mungu yuko pamoja na mimi, na siku moja Mungu atatufikisha salama katika safari yetu hii ya matumaini. Amen. Amen. Basi majukumu yetu yameishia hapo, na ni nani atakayetuombea? Mtoto mmoja aweze kutuombea.
Let's pray. Our Heavenly Father, we thank you for bringing us here today. We now sit together as together in this small Lord, teach us parents and our leaders. Stewardship of Jesus name we pray. Amen.
Amen.
La Kilifi Central ya kwamba hamna shida, hamna wasiwasi. Mtu akisimama hapa akiomba, akimaliza, hamna shida, hata kusema ameni si muhimu kwenu. Mtu akisema Bwana asifiwe, huyo aendelee, ni shida yake. Mpaka akisema mara ya pili ndio kama pengine ameniona sijasema amen. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wingi wenu na sauti zenu hazifanani. Naomba kila mmoja sasa aweze kurudi ndani ya hekalu la Mungu, watu wakubwa, watu wadogo, wote tuweze kusikia pamoja. Walio nje, walioketi, najua haunioni, lakini sauti inafika. Na inawezekana ya kwamba upate vishawishi usahau ya kwamba uko katika hekalu la Bwana. Ukiwa pale nje unaweza kuanza kupiga gumzo kidogo, maana mhubiri hayuko karibu. Lakini ombi langu ni kwamba wewe na wote walioko pamoja hapa siku ya leo, tumekuja makusudi tuweze kumwabudu Mungu wa mbingu na nchi. Tumekuja kwa sababu Bwana Muumbaji alisema siku ya Sabato ni takatifu. Inawezekana ya kwamba umekuja pamoja na mawazo mengine yamechangamana na kuchanganyika, lakini naomba ya kwamba masaa haya machache tuweze kuwa pamoja tukiangalia neno la Mungu kwa pamoja ili tuweze kubarikiwa pamoja. Kama ungekuwa umesikia, ningesikia sauti ya amina, na hamkusikia, wacha nirudie. Nimesema ya kwamba kwa sababu tuko hapa sote pamoja tubarikiwe kwa kusikiliza neno la Mungu. Haya, umekaribia kidogo.
Wacha nisipoteze muda, maana tayari saa zetu zimeisha. Juzi ilikuwa saa 6 kamili na madakika, leo imebaki dakika 10. Mhubiri nawe malizia, maana zetu zimetosha. Hebu niwaambie hivi. Naomba ya kwamba masaa haya wewe uliyeketi na mimi niliyesimama tuweze kusaidiana kwa mambo ya mbingu peke yake. Sema amina kama umesikia. Ninaomba leo msomaji mzuri ambaye nikimwambia soma aya hata fanya vingine anasoma mara moja. Kusiwe na nafasi ya kupoteza muda. Kuna msomaji anayeweza kufanya hivyo? Yuko wapi? Hayupo. Anapatikana? Bado anatafutwa. Muko? Sasa wapo. Haya, shika hii zawadi yako, na hiyo utakuwa unasoma mahali nitakwambia usome. Uwe tayari kuambia usome, unasoma. Wacha nianze kwa kusema ya kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu juma hili lilipoanza, mke wangu alisafiri kwenda mbali, lakini Mungu amemwezesha kusafiri kurudi karibu, na leo yuko pamoja nasi. Siyawasalimu. Kile kipaza sauti kinaweza kukaingia kwake.
Mnaopendwa na Bwana, mnaopendwa na Bwana, Bwana asifiwe. Simnisalimie tu, Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana.
Asante. Wengine walikuwa wanauliza mbona alikuja halafu haonekani tena. Sasa leo ameonekana tena. Amina. Tunashukuru Mungu ya kwamba safari ilikuwa ndefu ya kwenda kupeleka kijana shule, lakini Bwana alimwezesha na leo yuko pamoja nasi. Nimshukuru Mungu zaidi ya kwamba nimeweza kuwa hapa siku 10 mchana. Kama unataka kujua kwa nini ninashukuru, usitoroke. Nimshukuru Mungu ya kwamba siku 10 zimeisha jana, na ninatarajia ya kwamba wewe unatamani kabisa tuseme siku ya kwanza tulijifundisha hivi, siku ya pili hilo si la saa hii, ni la mchana. Mchana utakapomaliza mahubiri haya, tutakapopumzika na kula, tutarudi tuanze kukupatia muhtasari wa siku zote 10. Na hivi ndivyo tutakavyoenda. Tutakuwa na nyimbo kidogo, wimbo moja, ushuhuda, maombi. Wimbo moja, ushuhuda, maombi. Wale ambao wangependa kutoa ushuhuda kwa yale ambayo Bwana amekutendea kwa hizi siku 10, tumesema ona wazee wa kanisa, andikisha jina lako, kwa sababu tunajua mko wengi, na jinsi watakavyokuwa wengi ndivyo tutawapatia muda mfupi mfupi. Wakiwa wachache tunawapatia muda wote. Lakini ikifika saa 10 kamili tutaanza kufunga mkutano, ili saa 11 tutakuwa tumemaliza mkutano. Lakini unaweza kuendelea nyimbo na mambo mengine mpaka Sabato itakapomalizika. Amina. So kama ni kawaida yako ya kwamba mchana hurudi, omba Mungu akusaidie, akuwezeshe leo ubaki hapa kanisani. Ikipendeza, tunatarajia jinsi mlivyo hivi, hata kule nje mchana Hivi hivi. Nikwambie jambo, mchana ndio utajua kwa nini Mungu alipanga siku 10 za maombi. Saa hii naomba ya kwamba tuweze kuleta nia zetu pamoja, tukiangalia maandiko matakatifu, na kwa sababu gani tumemaliza siku 10 jana na leo tunasherehekea ibada ya kwamba Bwana ametupatia siku 10, tumezimaliza, tusherehekee pamoja, tumshukuru Mungu, tumwabudu Mungu, tumpatie sifa za mioyo yetu. Ha? Niliwaambia si kazi yenu kufanya amen. Wewe maliza uondoke bwana, unatupotezea muda. Lakini sikiliza, siku ya leo tunapenda kuangalia maneno matatu kwa Kiingereza, kwa Kiswahili mawili. Kwa Kiingereza inasema kesheni, watch and pray. Watch and pray. Kama sema hivyo tu. Kwa Kiswahili inasema kesheni mukaombe. Unaweza kutafsiri pia kesheni mkiomba, lakini Yesu amesema kesheni mkaombe. Maneno haya yalisemwa na Yesu Kristo mwenyewe alipokuwa amemaliza kushiriki nao wanafunzi wake Pasaka ya mwisho ambayo iliitwa jina Meza ya Bwana. Wamekula, amewatawadha miguu, amemaliza nao kuonyesha amewatakasa, wako tayari kwa ajili ya kazi. Wakatoka wanaenda wakafika shamba ya Gethsemane. Gethsemane maana yake ni mahali pa kukata shauri. Wamefika pale, amewaacha wanafunzi wengine, akachukua watatu, Yohana, Petero na Yakobo. Akaenda nao mbali kidogo, akawaambia kesheni kaombeni hapa. Akaenda mwendo wa kutupa jiwe, akapiga magoti. Biblia inasema akaanguka kifudifudi. Kiingereza inasema he fell on his face. Alipoanguka akaomba. Akaomba. Aliporudi kuangalia wale watatu, akakuta Petero, Yakobo na Yohana wamelala usingizi. Alikuwa Petro alisema, hata kama wengine watakuacha wote, mimi kama sitakuacha. Ndio anamwangalia Petro anasema, vipi hata wewe hukuweza kukesha na mimi lisali moja? Maana yake ni kwamba alikuwa ameenda kuomba lisaa moja. Akawaambia, ombeni ili msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupatia kusudi la maombi ya kwamba kukesha na kuomba kunatupatia afya ya kiroho na nguvu za kupigana na adui anayetuletea majaribu. Na ndipo kitaka kuomba vizuri, enda miguuni pake Yesu. Amina. Ndio sababu yule mwandishi wa wimbo mchungaji akasema, miguuni pake Yesu, maneno ya Yesu ni tamu. Ni mahali pa kuweka dhambi zangu, ni mahali pa pumziko. Pale miguuni pake Yesu ninaona nini? Nakumbuka upendo.
Na hisani vyake kwangu vimenivuta moyo. Miguuni pake. Angoja, hawa wanaenda kivyao na hawa wanaenda kivyao. Wimbo ni huo mmoja. Mimi ndiye nimeanzisha, ninyi mmeenda wapi? Na ninyi mmepata nani? Miguuni pake ye moja sote. Miguuni pake Yesu. Tuombe. Baba uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu ya uwezo wako wa kutufundisha ya kwamba inawezekana tu kuwa na nguvu za kushindana na mwovu kama tutaweza kukesha na kuomba, na kama tunaweza kuja miguuni pake Yesu ili tupate pumziko. Tuongoze kwa neno lako saa hii katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Hivyo basi Yesu akatamani wanafunzi wake waweze kushirikiana naye kwa maombi, lakini wakawa wamechoka. Kwa nini wanafunzi walichoka? Wanafunzi hawakukumbuka ya kwamba kuna hatari mbeleni. Wanafunzi hawakujali kuomba kwa sababu walijua wana kiongozi, walijua wana mtetezi ambaye kukitokea shida anawasaidia. Walijua ya kwamba ingawa Yesu amewaambia anaenda kuuawa, ni yeye peke yake, wao wako salama. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo inawezekana hata wewe mpendwa, ya kwamba unapoambiwa dunia inaisha, wakati umekwisha, njoni pamoja tuombe, unasema je, mhubiri tu amekuja, anataka kumaliza wakati wake aende, achaneni naye, ni aliye na nafasi na aende, mimi niko busy sana. Ile iliyowafanya wanafunzi wakakosa kuomba, wakakosa kukesha na kuomba, wakapata usingizi badala ya moyo wa kuomba. Wakaona ya kwamba wako salama badala ya kujua wako hatarini. Lakini je, unakumbuka ya kwamba baada ya hii muda si mrefu Yesu alipokuja tena akawakuta wamelala, akaambia basi endeleeni kulala, kama hamwezi endeleeni kulala kidogo, amkeni twende. Swali ni je, walipoendelea mbele walifaulu? Wote wakatoroka, hata Petero aliyekuwa amesema sikuachi. Siku ya leo ni nini ambacho ni changamoto inayotuzuia tusiombe, inayotufanya unapofika wakati ya kwamba siku 10 za maombi ndio hizi, huna nafasi, kanisa halina waumini, siku ya Sabato peke yake umekuja. Sikiliza, wakati tulio sasa ni hatari. Kama wanafunzi walivyokuwa kule zamani, kulikuwa na nyakati pia ambazo watu waliokuwa wamedhani ya kwamba wako salama wakafika mahali wakakwama. Isaya sura ya 6. Isaya sura ya 6 inatuambia maneno fulani. Isaya sura ya 6, msomaji, aya ya kwanza hadi ya 5.
Pumzi ya Mungu inasema, katika mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Pili, juu yake walisimama maserafi, kila mmoja alikuwa na mabawa sita. Kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Tatu, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Nne, na misingi ya vizingiti ikatikisika kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami ninakaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona Mfalme, Bwana wa majeshi.
Asante. Sikiliza, wale wanafunzi wa Yesu walilala kwa sababu hawakujua hali yao jinsi ilivyo, hawakuwa wanamuona sura ya Mungu na kutambua ya kwamba ni wakati wa hatari. Leo Isaya anasema wakati ulipofika, mwaka ukafika, mfalme Uzia akafa. Ndio Isaya akaweza kufunuliwa, akaweza kutazama ufalme, mfalme Muumba wa mbingu na nchi ameketi katika kiti chake cha ufalme. Swali ni nini kilikuwa kimezuia Isaya kuona Mungu? Ni nini ambacho kilikuwa kimezuia? Ni kitu gani kilichokuwa giza, kimeleta giza katika hekalu? Nataka historia halisi unaipata katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 aya yake ukianza ya kwanza unaendelea, unapata mfalme Uzia alikuwa mfalme ambaye alichaguliwa na watu wakamchukua. Biblia inasema watu wote wa wapi? Watu wote wa Yuda wakaenda wakamchukua mfalme ambaye alikuwa anaitwa Uzia au Azaria. Wakampenda, wakamkusanya, wakamleta, wakamfanya mfalme badala ya baba yake. Na kijana huyu alikuwa na miaka 16 peke yake, na alipokuwa na miaka 16 akaweza kutawala Yuda kwa miaka 52. Lakini alianzaje huyu mfalme? Aya ya 4 anasema ya kwamba alipoanza kutawala alikuwa na miaka 16, akafanya yaliyo mema, akafanya yaliyo mazuri, akahakikisha ya kwamba anafanya kulingana na maagizo ya Bwana. Mfalme Uzia alipoendelea akafanya sawasawa na matendo aliyofanya babake alipokuwa hai. Lakini sikiliza, aya ya 5 soma. Alifanya hivyo kwa sababu gani?
Aya ya 5, akajitia nia
Akajitia nia
amtafute Mungu katika siku za
kumtafuta Mungu katika siku za Zekaria.
Zekaria, aliyekuwa na fahamu katika maono ya Mungu.
Zakaria alikuwa na ufahamu kwa maono ya Mungu,
Na muda ulipomtafuta Bwana,
na muda alipomtafuta Bwana,
Mungu alimfanikisha.
Bwana Mungu alimfanikisha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ya kwamba mafanikio yakamjia, baraka zikamfuata, Kila anachofanya kinafanikiwa, maana amejitia nia amtafute Mungu. Anatamani siku zote atembee na Bwana, na anahakikisha ya kwamba maagizo ya Mungu haendi kando nayo. Akatembea kwa njia hiyo, na Biblia inasema historia yake, alipofanya hivyo alipigana vita na maadui wote akawashinda. Sifa zake zikaenea, zikaelekea mpaka zikafikia karibu misho ya Misri. Kwa hivyo akaeleweka, akajulikana, akaheshimika. Anaendelea alipojitia nia ya kwamba alikuwa anamwomba Mungu wakati wote, na anamwomba Mungu akihakikisha kwamba anaposikia maneno ya mfalme Mungu yakitajwa na kuhani. Zakaria alikuwa ni mfalme, ni kuhani, alikuwa kuhani mkuu, alikuwa ndiye ambaye anawasiliana na mfalme maneno ya Mungu, anamwelekeza hapa Mungu anataka ufanye hivi, anaenda huku, Mungu amesema uende namna hii, anaenda bila kushindana, bila kuwa na wasiwasi. Alifanya hivyo kwa muda gani? Historia inasema alifanya hiyo kazi ya kukaa na Mungu na kusikiliza maneno ya Mungu kwa miaka 24. Amani ikawa, nchi ikatulia, watu wakafanikiwa, Israeli wakajulikana kwamba ni watu wa Mungu halisi. Haleluya.
Amen.
Lakini 16 sasa, sikiliza. Aya ya 16 anasema nini?
Aya ya 16. Lakini alipokuwa na nguvu,
Alipokuwa na nguvu,
moyo wake ulitukuka,
moyo wake sasa ukainuka. Halafu
hata akafanya maovu, akamwasi Bwana Mungu wake.
pole sana. Ameendelea vizuri miaka 24 anafanya kazi ya Mungu vizuri, lakini alipoona ya kwamba sasa nimekuwa mfalme ambaye ninajulikana, naheshimika, hata Mungu sasa lazima anisikie mimi, si mimi nimsikilize Mungu. Akafanya yaliyo mabaya, akamwasi Bwana. Alimwasije? Endelea.
Sehemu ya pili. Kwani aliingia hekaluni mwa Bwana ili afukize uvumba juu ya madhabahu ya kufukizia.
Aha.
17. Azaria kuhani akaingia nyumba yake, akaingia nyuma yake, na pamoja
Azaria. Pamoja naye
naye makuhani 80 wa Bwana mashujaa, wakamzuia Uzia mfalme, wakamwambia, si haki yako Uzia kumfukizia Bwana uvumba, ila ni haki ya makuhani wana wa Haruni
Aha.
waliofanywa wakfu ili wafukize uvumba toka katika patakatifu, kwa kuwa umekosa, wala haitakuwa kwa heshima yako kutoka kwa Bwana Mungu.
Asante. Yaani alikuwa mfalme, lakini alipokuwa amekuwa tajiri, amekuwa na heshima, amekuwa na sifa, akasahau ya kwamba kazi yake ni kutawala, kazi yake ni kuongoza, kazi yake si kufanya ibada. Akaingia ndani ya hekalu, akataka naye kufukiza uvumba kama kuhani mkuu na makuhani wengine. Lakini sikiliza, makuhani nyuma yake 80 pamoja na Azaria. Kwa hivyo ni 80 na wangapi? Na mmoja. Wanaenda kuzuia watu wangapi? Mmoja. Na wanamzuia, lakini anateta na kushindana mpaka wakati ambapo Bwana akaona ya kwamba huyu hataweza kukubali, akampatia ukoma. Ukoma ni dalili ya kwamba Bwana amekuonya, umekataa kusikia. Ilikuwa ni dalili ya kwamba sasa Sasa Bwana anasema mahali ulipofika umezidi, usiendelee. Ilikuwa ni dalili ya kwamba sasa Bwana amekuacha, kaa pembeni. Maana ilikuwa ukipatwa na ukoma unatolewa, unakaa peke yako, haukai na watu. Kama unatembea mahali unatangaza, una kengele, unasema naja nina ukoma, watu watoke barabarani wasikuone, kwa sababu ukoma ulikuwa unaonyesha ni laana ya Mungu imekupata. Lakini swali, alipata ukoma akiwa wapi? Haleluya! Alipata ukoma akiwa wapi? Ndani ya hekalu. Na kwa sababu ilikuwa mwenye ukoma hawezi kuingia ndani ya hekalu, na yeye amepatwa na ukoma hekaluni, akafanya haraka akatoka, lakini tayari amelichafua kanisa, hekalu la Bwana. Haliwezi tena kufukizwa uvumba, haliwezi tena kufanyiwa ibada, ni mpaka mwenye ukoma atakapokufa, na ndipo hekalu litatakaswa, na ndipo ibada zitafanywa tena. Miaka 28 Israeli hawafanyi ibada. Miaka 28 Israeli hawafukizi uvumba. Miaka 28 Bwana ameacha kuongea na Israeli. Miaka 28 hakuna chochote ambacho watu wanajua cha Mungu. Hekalu halifanyi ibada zake, Bwana haonekani, giza limetanda. Ndipo Isaya anasema alipokufa Uzia, hekalu likatakaswa, likasafishwa, ibada zikaanza tena. Ndipo anasema nalimwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo wapendwa, miaka mingapi tuko kanisani, tumebeba dhambi zetu za siri, tumezificha, ni watendakazi wa Bwana, tunabeba dhambi zetu, lakini Bwana tunasema ya kwamba Bwana ni Mwokozi. Bwana asifiwe. Yesu ni Mwokozi wangu, lakini kuna kitu umeficha. Ni nini kilimfanya Mfalme Uzia akapata shida hiyo? Kitabu cha Wafalme wa Pili 15 aya ya 4 anasema nini? Wafalme wa Pili 15 aya yake ni ya 4. Ni nini shida ilifanya Uzia ameenda na Mungu vizuri, lakini ameshindwa kukamilisha safari? Shida ilikuwa wapi?
Wafalme wa Pili 15 aya ya 4, pumzi ya Mungu inasema, ila mahali pa juu hapakuondolewa, nao watu wakaendelea kutoa sadaka na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
Yes, amejaribu akahakikisha kwamba ameondoa vitu vibaya vibaya, lakini akaacha mahali pamoja. Alifanya kazi ya Mungu 90%, akabakisha 10%. Sikiliza masomo ambayo tunayapata hapa, mafundisho ambayo tunayapata kutokana na kitabu na maisha ya Uzia ambayo leo ni fundisho kwetu. Moja, anasema ya kwamba ukitaka kufanikiwa mtafute Bwana. Haleluya. Kama unataka mafanikio katika maisha yako, tia nia yako, mtafute nani? Bwana. Kwa maombi, kwa kusoma neno lake, kwa kushirikiana na wengine na kwa kutangaza utukufu wake na ufalme wake ujao. Jambo la pili, ukitaka kufaulu katika maisha na kuweza kushindana na adui na majaribu ambayo unayapata kila siku na kushinda, ni umtafute Bwana kwa moyo wako wote. Utafute Bwana na uweke kando vitu vingine vyote. Uzia alitia nia amtafute Bwana, lakini alikuwa ameacha mahali pa nini? Pa juu. Yaani aliacha ibada ya sanamu kidogo ikaendelea katika ufalme wake. Ukitaka kufaulu kabisa na ushinde vita na adui vya adui wa dunia hii, Tafuta Bwana kwa moyo wako wote. Jambo la tatu, ukiwa unataka kushindwa, ni uwe na kiburi. Kiburi kinafanya wewe uweze kusahau mamlaka na uwezo uliopewa na Mungu na uanze kutawala na kutembea zaidi ya mipaka ya Mungu. Kiburi kitakufanya ya kwamba usahau ya kuwa hata pumzi ulio nayo ni ya Mungu na uanze kufanyia vitu vingine. Unapokuwa na kiburi, na kiburi si kusema kiko ndani ya moyo kwa polepole, inakwambia ya kwamba usiwe na wasiwasi, hata wewe unaweza kufanya vitu vyako. Jambo la nne ni kwamba kiburi kitakupeleka kwenye uangamivu. Mfalme alipokuwa ametukuka, akaingiwa na kiburi, akaona ya kwamba yeye ni mkubwa, hata wale ambao wamewekwa na Mungu kufanya kazi ya huduma ya hekalu hawana haja. Anataka yeye pia afanye huduma ya hekalu, aonekane ya kwamba anaweza kuwa mfalme na anaweza kuhudumu katika madhabahu. Kiburi kikampeleka kwenye uangamivu, akamalizika kwa hali mbaya, akaingia mtego mbaya, akakubali kupatia nafasi adui, akamtawala kwa sababu ya kiburi. Somo la tano linasema kufanya 90% ya maisha ya Mungu na kubakisha 10 ya ibilisi haitakusaidia chochote. 90% to God, 10% to Satan will never help you in any way. Ndio wale ambao Yesu anasema wakati wa mwisho watamwambia Yesu, Bwana, Bwana, tulifanya kazi kwa jina lako, tulitoa pepo kwa jina. Anasema sikia, siwajui kwa sababu mlifanya yenu wenyewe. Haya ni masomo muhimu ambayo wewe na mimi tunahitaji kusoma. Mfalme aliyafanya yakaandikwa kwa sababu ya sisi tunaoishi miisho ya dunia sasa hivi, tupate kusoma na kujifunza na kuelewa na kukubali. Sikiliza, ni nini ambacho umebakisha kinachokuvuta nyuma usielekee kwa Mungu kabisa? Ni vitu gani ambavyo vimekuzuilia kama mfalme ambaye alifanya vizuri sana akapata 90%? Unajua hata mwanafunzi akipata 90% si amepita mtihani? Anaenda kama ni wa primary national, kama ni wa secondary university entry. Inaitwa direct entry. Lakini kwa Mungu hata ufanye 99 bado hujakamilisha. Mungu anasema kama unataka kuniabudu, niabudu mimi peke yake. Yesu alipojaribiwa akaambiwaje? Ya kwamba piga magoti tu, niinamie tu kidogo nikupatie ufalme. Akasema sikiza, imeandikwa utamwabudu Bwana Mungu wako na umsujudie yeye peke yake. Mfalme Uzia alishindwa. Alifanya vizuri akabakisha kidogo, hicho kidogo kikamumaliza. Wale wanafunzi wa Yesu walitembea na Yesu, wakafika wakati ambapo Yesu anataka waweze kutembea na yeye mpaka mwisho, wakashindwa kwa usingizi, wakalala. Wakati Yesu anashikwa, wakaogopa, wakatoroka. Mungu ashukuriwe kwa sababu Yesu alisema nimewaombea, na maombi yake aliyoenda aliwaombea.
Na ndipo maana Yesu alipokufa na kufufuka, wakakumbuka ya kwamba alikuwa akituambia, wakatubu, wakaungama. Zile siku 10 walizoketi pale wakingojea Roho Mtakatifu, wakaungama dhambi zao, Roho akaja, wakafanya kazi kwa bidii. Mpendwa, ni kitu gani ambacho hata baada ya siku 10 za maombi kupita bado umeshikilia ya kwamba ingawa nimekuwako siku 10 zote, nimejitoa kwa Mungu, nimeandika maombi yangu, lakini hili bado ni langu. Yesu niachie kwanza, ili bado nalihitaji. Sikiliza, kuna vitu ambavyo wanadamu wa Kristo wa Kiadventista vimetuzuia. Na ndio sababu katikati ya juma unapotaka kuongea, Mungu anapotaka kuongea nao anasema wait for me, I'll come on the day. Na hiyo siku ya 9 tuliona ya kwamba hiyo sabato nayo unachukua masaa yote, unabakishia Mungu ya kuja kanisani asubuhi mpaka mchana. Saa 8, Bwana si nimekuhudumia, wacha niende zangu sasa. Tukaona ya kwamba hata watu wanapanga mipango ambayo siku 6 ungefanya, maana amesema siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, siku ya 7 niachie mimi mwenyewe peke yangu, niabudu mimi, uzungumze mambo yangu, ufikirie yangu, usifanye mambo yoyote ya kupendezayo. Lakini unapanga safari ya Sabato, na unapanga kwa sababu naenda kuona mgonjwa ambaye juma zima sikuwa na nafasi, nilikuwa kazini, wacha nikamuone Sabato. Ninaenda kule nikaabudu huko, nikimaliza kuabudu naenda kuona mgonjwa. Umeenda kuabudu au umeenda kuona mgonjwa? Swali ni lengo la kuenda huko, unaenda kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unatembea ukafanya nini? Si unaenda kuona mgonjwa. Lakini kwa sababu huyo mgonjwa unaenda kumwona mahali ambapo kuna kanisa karibu, basi unaenda kanisani. Yaani by the way nitaenda kanisani, lakini nikitoka ninaenda wapi? Kwa mgonjwa. Mawazo yako hayako kwa ibada ya Mungu, mawazo yako hayako kwa Sabato, mawazo yako yako kwa mgonjwa, lakini unaingiza cha Mungu hapo ndani. Hiyo Sabato hujapumzika. Nimeenda kanisani asubuhi. Jana nataka nipumzike, maana siku 6 hata nilikuwa sipati nafasi ya kulala. Jana wacha nilale kidogo, na mimi Jumapili ikifika nianze kufanya vitu vingine. Hujapumzika Sabato. Lakini kwako hauoni ya kwamba ni jambo la kusumbua, ni jambo ambalo si la muhimu sana. Angalia, mfalme alifanya mengi yote, akabakisha moja peke yake, ikamaliza. Umebakisha ngapi? Sikiliza, ndani ya maisha ya Mwadventista leo kuna vitu ambavyo visipokufa kabisa, usipomalizana navyo kabisa, utatembea katika imani lakini hausongi mbali. Wakati ambao tunaishi ni wakati wa mwisho. Sikiliza Isaya 59 aya ya kwanza na ya pili, anasema mkono, tazama, mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamefanya nini? Yamemficha, yameficha uso wake hata asiwaone, yameficha masikio yake hata asiweze kusikia. Uovu gani umefanya ambao unaendelea nao? Haujaona ya kwamba ni uovu, haujaona ya kwamba una shida, haujaona ya kwamba Mungu hapendezwi, lakini unaendelea huku ukijifurahisha ya kwamba hata hivyo mimi ni mzee wa kanisa. Mwaka huu nashukuru Bwana mimi mzee. Lakini kuna kitu unajua halisi ya kwamba hakijakuwa sawa. Leo Bwana anasema kama hauwezi kuachana nacho, hakitakusaidia.
Ni nini ambacho kinakusumbua? Ni ukoma gani ambao unazuilia ndani ya kanisa lako kusiwe na mibaraka? Je, ni Sabato ambayo hujaitunza sawasawa? Ni Sabato ambayo hujaona ya kwamba ni siku ya Bwana kabisa? Je, ni zaka na sadaka ambayo unajua ya kwamba 10% ya mapato yako yote ni zaka ya Bwana, na anasema mnapoishi mnaniibia zaka na dhabihu. Yaani unapotoa zaka pia unastahili kutoa sadaka. Nashukuru leo mmeonyesha pale ya kwamba zaka yenu mmetoa ngapi? Hata mmesahau tayari. Ndugu yangu ulisoma ilikuwa ni ngapi? 62,000 na sadaka 7,000. Hebu kulinganisha 62,000 zaka ya Mungu na halafu sadaka 7,000. Ni ipi inatakiwa kuwa nyingi? Ni sadaka. Si nyingi kwa sababu unamlipa Bwana, ni nyingi kwa sababu una shukurani. Zaka ni matoleo ya Bwana ambayo ina 10% peke yake, haiongezwi, haipunguzwi. Lakini sadaka inafanya kazi kanisani mwenu, inafanya kazi ya Injili, inafanya kazi ya kusaidia ofisi za kanisa ziweze kufanya maendeleo, na ndiyo sababu sadaka inakuwa nyingi. Lakini kwa sababu unapotoa zaka kidogo nyingi yote na kasadaka kadogo, nasema we Mungu ni Mungu ambaye unapanda mahali ambapo unavuna mahali hujapanda. Ulisema tukurudishie zaka kamili, nimerudisha. Tena unataka sadaka nayo hii si yako, hujapanda hiyo. Wacha nimalize vitu vyangu. Na unajua ni kwa sababu gani? Tunaanza na maisha ya nyumbani. Watoto wanahitaji karo, wa nini inahitaji matibabu na nini na nini. Ikifika zaka haitoshi. Mungu nisamehe. Mwezi ujao nitajaribu nikumalizie. Sikiliza. Unaporudisha zaka kamili na kushindwa kurudisha sadaka, ni kwamba Mungu, ninakubali ya kwamba wewe hii mali ni yako, lakini nataka nikupangie. Wewe na mfalme Uzia hamjakuwa na tofauti. Umepanga vyote, umefanya 90%, 10% imebaki. Bwana anasema mnaniibia. Tena kwa kizungu hasemi you are stealing, anasema you are robbing me. Robbery ni kuchukua kwa mabavu. Lakini Mungu anaendelea kukupatia pumzi ya uhai. Lakini Mungu anaendelea kukulinda. Lakini Mungu anaendelea kukupatia ile nafasi ya kazi unafanya. Lakini uelewe ya kwamba anafanya hivyo kwa sababu alikupenda upeo, hataki uangamie, lakini ujue ya kwamba si halali. Je, ni maisha ya nyumbani? Juzi juzi mchungaji mwenyekiti wa Kenya Coast Field akaandika barua akasema ya kwamba kama mtu haujaunganisha ndoa yako usichaguliwe kwa mzee wa kanisa. Ilifika huko kwenu, mlisikia na mkanung'unika. Kwani hiyo sheria imetoka wapi? Hatujaona ndani ya Biblia. Swali ni wewe ni Seventh Day, Mwadventista wa Sabato, misingi 28, moja ni ndoa na maisha ya nyumbani. Kweli uongo? Sasa unaposema hujaiona hiyo sheria, ulipobatizwa ulipitia misingi 28? Lakini unaona si jambo la muhimu ya kwamba, sikiliza, si hapa kwenu, lakini mahali pengine wazee wa kanisa wakaambia vijana, msisumbuliwe na wachungaji, oeni. Si hata mimi nilioa na nikaja kubatizwa baadaye. Swali ni wewe, dhambi yako unataka kila mtu afanye ili nyote muwe katika mstari mmoja? Hapana.
Biblia inasema ya kwamba Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wako mlifanyiwa na nani? Maana yule aliyefanywa aliletwa, wewe wako ulienda kuchukua mwenyewe, na hata wazazi hawajajua. Mmeishi na watoto watatu, lakini haujafika kwa wazazi. Unasema bado napanga mpango, nitaenda kulipa mahari. Lakini Uzia alifanya hivyo pia, akaona ya kwamba amefanya kila kitu, amebakisha kamoja tu, hapo si shida, ni shida. Sikiliza, ili uweze kuishi maisha ya Kikristo halisi, ili uweze kuishi maisha ya Mwadventista wa Sabato, ili uweze kuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu, kama kuna kasoro ulifanya, rekebisha, wacha kuteta. Sikiliza, wale watu waliokuwa wanaishi wakati wa Uzia alipokuwa amekatazwa kufukiza uvumba na akapata ukoma, walinung'unika, wakalalamika, wakamlaumu Mungu. Kwani Mungu kufukiza sadaka peke yake, na alikuwa anakuja kukutolea wewe, hiyo ni shida. Na ndivyo watu wanasema, si mimi nimechukua, nimeongeza washiriki, sasa mnaniondoa ushirika kwa nini? Nimefanya dhambi gani? Kwani kuoa ni kubaya? Hujaoa, umechukua. Na Mungu anataka ufuate barabara yake. Lakini sikiliza, kuna mengi mengine zaidi. Hata watu wamenung'unika kwa sababu ya mawazo, matendo ambayo watu wengine wamefanya. Kama mtu ni mtu mzuri, ni tajiri, ana upendo, anatoa zaka na sadaka vizuri, anasaidia watu, akiasi, washiriki watafuatana naye. Haleluya. Haleluya. Kwa nini sasa huyo mtu mzuri mnamuondoa ushirika? Unaona hata kanisa sasa limeanza kukosa kupakwa rangi. Maana alikuwa anapeana pesa ya kupaka rangi yeye peke yake. Ati mnasema amefanya dhambi. Kwani hivi basi kama ameasi, isiasamehewe tu arudi kanisani? Anasamehewa na Mungu, anasamehewa na wanadamu. Wewe na Uzia hamuna tofauti. Sikiliza mpendwa, ni nini ambacho hakika kinakufanya usisikilize sauti ya Mungu? Ni nini ambacho kinakufanya ulipokuwa umeanza imani ulitia nia kumtafuta Bwana, lakini leo umeenda kando na unafikiri uko salama? Hauko salama. Isaya anamaliza maneno haya 55:6 na 7, anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yukaribu. Mtu mbaya na aache uovu wake na amrudie Bwana. Haleluya. Isaya alipomwona Bwana alijiona kwamba ni mwenye dhambi na akalia, akakubali. Na alipokubali dhambi yake, Bwana akamwambia, sasa nimeiondoa. Wewe na mimi, kama Bwana ametufunulia ukweli, na tunapouona ya kwamba ni ukweli halisi, na tunapokubali ya kwamba nimefanya dhambi kwa Bwana, Bwana anaondoa. Amina. Lakini tunapoendelea kusema ya kwamba hata hii nayo mnakataa, basi mimi Bwana anajua ya kwamba anakupenda upeo, anakupatia nafasi, lakini anataka utubu. Siku ya leo inawezekana ya kwamba mpendo, umekuwa hapa siku 10 za maombi, umeleta maombi yako tukayaombea, lakini bado kuna vingine hujaleta kwa Bwana. Lakini unaona ya kwamba leo siwezi kuacha kuleta kwa Bwana, lazima nilete yote, na ninaleta mwili wangu na akili zangu na roho yangu na moyo wangu na kila kitu, ili Bwana aweze kunipokea, ili sasa nianze mwaka mpya na mambo mapya na maisha mapya, ili nitembee kama Isaya, nisitembee kama Uzia. Na unapenda kufanya hivyo, Tutaimba na wewe wimbo mmoja unaosema nilipotoka kabisa, sasa ninarudi. Namba ngapi? 118. Nilipotoka kabisa, sasa narudi. Tukiimba ubeti wa kwanza tutaketi jinsi tulivyo. Tukiimba ubeti wa pili tutasimama. Tukiimba ubeti wa tatu utaanza kuja mbele. Ubeti wa nne utakuwa uko mbele. Na wewe njoo mbele. Hata kama utapanda juu, hata kama utafanya nini, wewe songa tu. Alafu tutaimba ubeti wa tatu, wa tano, tukimaliza tutaomba pamoja. Nilipotoka kabisa, moja twende. Kama unahitaji maombi maalum tembea sasa. Tembea tu mbele kabisa. Njoo tu kama bado unakuja. Wale mlio mbele songa juu tu, panda hata juu kabisa. Tuimbe ubeti wa tatu. Nimechoka maovuni, sasa ninarudi. Pendo lako lanivuta, Bwana narudi. Nimechoka moja, twende. Nimechoka maovuni. Jaza hiyo nafasi. Sasa narudi. Pendo lako lanivuta, Bwana narudi.
Nakupa nafasi, mwambie Bwana lile hitaji halisi ambalo linakutatiza. Halafu nitaomba baada ya dakika moja. Unapoendelea kujiombea, ninaomba. Bwana wa mbingu na nchi, Baba wa viumbe vyote vinavyoonekana na visivyoonekana, wewe kwa kuwa ni Mungu uonaye sirini, na wewe kwa kuwa ni Mungu unayejua mwanadamu uliyempa pumzi ya uhai, na ndio maana tunapumua. Lakini Bwana, kwa sehemu moja au nyingine tumejaribu kuishi tukidhani ya kwamba tunakupendeza na tunafanya yote, ingawa kuna mengine tuliyaacha. Tumejifunza kutoka kwa Mfalme Uzia, alifanya 90% akabakisha moja, na haikuwa vyema kwake. Bwana, tunaomba ya kwamba kila mmoja aliyesimama hapa ambaye Roho wako amemvuta na pendo lako likamvuta akasimama kwa sababu anakuhitaji, Mungu wetu, tunaomba ya kwamba usikie kilio chake. Kuna wale wamesimama kwa sababu hawajakuwa waaminifu kwa matoleo yao ya zaka zao na sadaka zao. Bwana, wasikie na wapatie kujitoa na kukurudishia yaliyo yako. Kuna wale wamesimama kwa sababu ya Sabato hawajaweza kuitunza, wanapata uhuru wa kuabudu kazini, wanapata uhuru wa kuabudu shuleni, lakini hawawezi kusimama imara na kukupatia masaa yote ya kwamba ni yako, kumenya sehemu kwa ajili ya shughuli zao. Siku ya leo wanaleta kwako ombi lao. Bwana, wasikilize, waokoe na ukawawezeshe kukuabudu katika siku yako takatifu kwa kufanya mambo yako ya utakatifu wako. Jehova, kuna wengine ambao wapo hapa hawajaweza kufanya haki kwa mambo ya ndoa zao. Walifika wakati wakakubali kushikana bila kuja kwako Bwana. Kwanza wapatie neema na rehema zako na ukubali uhusiano wao na mshikamano wao, uwaruhusu na kuwabariki. Lakini wakaenda kando, sasa wanarudi. Bwana, wapatie njia ya kurudi katika zizi lako. Wawezeshe kutambua jinsi ya kurekebisha ndoa zao na ziweze kuwa ndoa ambazo Bwana unazikubali. Kuna wale ambao Bwana wamekuja kwa sababu ya changamoto za maisha, wanaishi wakikutegemea, lakini wanaishi na dhambi, dhambi za siri ambazo hawawezi kuzitamka, lakini wanazijua. Bwana, tunaomba ukawaone pia, wawezeshe ndani ya mioyo yao kutubu na kuungama dhambi zao. Jehova, tunakuja kwako kwa sababu wengine wetu midomo yetu imetuzuia kukuabudu halisi. Tumeweza kusengenya na kuchukia na kuchukizana. Tumeweza kutaja majina wengine ingawa ni waumini pamoja nasi. Tumeweza kuwalenga wengine na kuwasonda vidole kwa sababu ya mambo kadha wa kadha, ingawa sote tunaamini kwamba Bwana wewe ni Mwokozi wetu. Leo wamekuja, wanaomba wasamehe, wanaomba waondolee hayo. Bwana, wasikie kwa maombi yao na ukawatimizie haja za mioyo yao. Kuna wengine wamekuja Bwana kwa sababu ni wagonjwa. Inapofika Sabato wanaamuka na ugonjwa, hawawezi, lakini Sabato ikifika mchana wako huru. Wengine wanakuwa na shida, hata mchana hawawezi kurudi, na wanapofika nyumbani jua linapotua wako salama. Bwana, tunaomba nguvu za giza zinazotawala miili yao ukazizuie kutoka sasa katika jina la Yesu.
Jehova, kuna wengi wengine ambao wana changamoto maishani, changamoto za familia ambazo familia zao zinakuabudu lakini hakuna amani, zinakuabudu lakini hakuna uhusiano bora, zinakuabudu lakini hawako na umoja. Bwana, tunaomba uwasikie wanapokuja kwako siku ya leo. Pokea maombi yao siku ya leo. Bwana, tunaomba kila mmoja wetu aliye hapa, kama tumesikia neno lako na tumekubali kuja kwako, tupokee, ili kwamba siku ya leo iwe mwanzo wa maisha ya imani, na tunapofika jioni tuseme hakika Bwana umekuwa Mungu wetu. Pokea sifa na shukrani zetu. Pokea mioyo ya kunyenyekea iliyokuja mbele zako. Pokea wote ambao wamekubali kutafuta uso wako siku ya leo. Tuwezeshe kusikia neno lako, na Bwana tupokee jinsi tulivyo. Twaomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Wote ambao mmejitoa, naomba ya kwamba mtokee na mlango huu wa kulia, mtokee na huu mlango wa kulia pale nje kwa kivuli, kutana na wazee wa kanisa. Wazee wa kanisa, nendeni pale umweze kukutana na hao waumini ambao wanahitaji maombi ya kuendelea. Mutaandika majina yao. Ambao wana changamoto aina mbalimbali, mtaandika majina yao ili tuendelee kuombeana na kusaidiana na kushauriana. Tokeni kwa mlango huu, mlango.